Oya, kwani mnachukia au mnakereka? Huyu ni Vunja Bei, sie mimi. Si ndio mnachezaga hivi wenyewe? Au nakosea? Au mnafanyaga hivi wenyewe macho mnabadilisha kama dubwe? Oya, tajiri mnaye mimi sasa mapua, kazi mnayo. Mungu sie kiziwi. Hii ndio riziki mafungu saba. Mtu alopewa dhamana kubwa duniani ya kufanya biashara ni mtu mmoja tu duniani ulimwenguni, Vunja Bei au Fredi Vunja Bei au familia ya mama Kizimkazi. Kesho sasa ndugu zangu tuko kanda ya Ziwa. Sawa? Hii nembo kesho inahamia kanda ya Ziwa. Sawa? Hii nembo kesho inahamia kanda ya Ziwa. Kwa hiyo naomba mtusamee wafanyabiashara wote kesho wa Kahama, mtusamee. Kesho hii nembo inahamia kanda ya Ziwa Kahama. Mlikuwa mnakereka sana matajiri, hakuna mtu wa kuwavesha matajiri zangu wa Kahama. Kwa hiyo kero zenu wamezisikia Fredi Vunja Bei, mtu alopewa dhamana kubwa kwenye nchi hii, kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mama Kizimkazi, ni huyu peke yake Fredi Vunja Bei. Ndio aliambiwa wavishe wananchi wake wote. Kwa hiyo kwa siku ya kesho wananchi wa Kahama au wafanyabiashara wa kawaida, naomba mtusamee, mtuache kesho tuling'arishe jiji, tung'arishe mkoa wa Kahama. Sawa? Oya mapua, kazi unayo, tajiri naye sasa Fredi Vunja Bei, familia ya mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Riziki mafungu saba, sijaenda Ulaya wala wapi, niko hapa hapa kwenye nchi ya mama Kizimkazi, lakini angalia ninavyoshine. Oya, kesho ni Kahama tu, kumewaka, kumekucha, ni balaa. Kanda ya Ziwa, matajiri zangu, kesho muwe na furaha na faraja. Kero zenu zimeisha sasa. Huyo hapa katoa kero zenu, wananchi wangu wa kanda ya Ziwa. Fred Vunja Bei au kwa jina lingine mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa. Huyu ndio alopewa dhamana kubwa kwenye mkoa wote wa Dar es Salaam na kanda ya Ziwa kufanya biashara na kuwavisha wananchi wake. Ni yeye tu, hakuna mfanyabiashara yoyote. Kanda nzima ya jiji la Dar es Salaam ni sisi tu, Fred Vunja Bei. Oya, kwani nawakera? Eti nawakera? Hawa hamtaki. Hamtaki. Oya, kwani Harmonize tutakuwa naye kesho eh? Hapo nilikuwa nishasahau. Mama! Jamani, watu wangu wa Kahama, kumbe siko mimi peke yangu Dotto Magari. Na huyo mtu mnamsikia. Kesho tuko na mdogo wangu Harmonize. Konde Boy. Mbona jamani, hivi kama mfurahishwe vipi? Sikukuu tumeiwahi. Wananchi wa Kahama mlilalamika hatuna mavazi, hatuna nguo. Haya, tumekuleteni mall kubwa hiyo Vunja Bei katikati ya mkoa wa Kahama. Sasa nini tena? Sikukuu tumeiwahi kwa sababu yenu. Mlilalamika wananchi wa Kahama. Vunja Bei kasoro Kahama tu. Wilaya nzima, mkoa mzima, Tanzania nzima una maduka. Kasoro Kahama tu. Haya, tumekuleteni mall kubwa Kahama hiyo. Awe sister du, awe mtoto wa chuo, awe dada, yani yoyote, fika Vunja Bei Kahama uone balaa. Tunawavesha watu wote duniani, uwe mdada wa makamo, uwe sister du, uwe mtu mzima, fika Vunja Bei Kahama uone maajabu yake. Oya, nimechoka kuelekezeni, njoo mwenyewe ujionee. Na mtu atowahi kwa wateja 10 wa mara ya kwanza au 100, kuna zawadi kubwa itatokea kwenye mkoa wa Kahama kwa sababu ya Vunja Bei tu. Ukihitajika utaitwa. Familia ya mama Kizimkazi. Oya, kweli mganga Mungu mitishamba imani. Tajiri niko naye Bennett kwa Bennett. Marekani hiyo nimeiona. Oya. Ujue tunakusubiri ninyi wananchi mtoe jibu. Rubwe. Oya, tajiri mnaye mimi sasa mapua, kazi mnayo. Mungu sie kiziwi. Hii ndio riziki mafungu saba. Mtu alopewa dhamana kubwa duniani ya kufanya biashara ni mtu mmoja tu duniani ulimwenguni, Vunja Bei au Fredi Vunja Bei au familia ya mama Kizimkazi. Kesho sasa ndugu zangu tuko kanda ya Ziwa. Sawa? Hii nembo kesho inahamia kanda ya Ziwa. Sawa? Hii nembo kesho inahamia kanda ya Ziwa. Kwa hiyo naomba mtusamee wafanyabiashara wote kesho wa Kahama, mtusamee. Kesho hii nembo inahamia kanda ya Ziwa Kahama. Mlikuwa mnakereka sana matajiri, hakuna mtu wa kuwavesha matajiri zangu wa Kahama. Kwa hiyo kero zenu wamezisikia Fredi Vunja Bei, mtu alopewa dhamana kubwa kwenye nchi hii, kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mama Kizimkazi, ni huyu peke yake Fredi Vunja Bei. Ndio aliambiwa wavishe wananchi wake wote. Kwa hiyo kwa siku ya kesho wananchi wa Kahama au wafanyabiashara wa kawaida, naomba mtusamee, mtuache kesho Tuling'arishe jiji, tung'arishe mkoa wa Kahama. Sawa? Oya Mapua, kazi unayo, tajiri naye sasa. Fred Vunja Bei, familia ya mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa, na hapa ipo riziki mafungu saba. Sijaenda Ulaya wala wapi, niko hapa hapa kwenye nchi ya mama Kizimkazi, lakini angalia ninavyoshine. Oya, kesho ni Kahama tu, kumewaka, kumekucha, ni balaa. Kanda ya Ziwa, matajiri zangu, kesho muwe na furaha na faraja. Kero zenu zimeisha sasa. Huyo hapa katoa kero zenu, wananchi wangu wa kanda ya Ziwa. Fred Vunja Bei au kwa jina lingine mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa. Huyu ndio alopewa dhamana kubwa kwenye mkoa wote wa Dar es Salaam na kanda ya Ziwa kufanya biashara na kuwavisha wananchi wake. Ni yeye tu, hakuna mfanyabiashara yoyote. Kanda nzima ya jiji la Dar es Salaam ni sisi tu, Fred Vunja Bei. Oya, kwani nawakera? Eti nawakera? Hawa hamtaki. Hamtaki. Oya, kwani Harmonize tutakuwa naye kesho eh? Hey, hapo nilikuwa nishasahau. Mama! Jamani, watu wangu wa Kahama, kumbe sipo mimi peke yangu Dotto Magari. Na huyo mtu mnamsikia. Kesho tuko na mdogo wangu Harmonize. Konde Boy. Mbona pia jamani, hivi kama mfurahishwe vipi? Sikukuu tumeiwahi. Wananchi wa Kahama mlilalamika hatuna mavazi, hatuna nguo. Haya, tumekuleteni mall kubwa hiyo Vunja Bei katikati ya mkoa wa Kahama. Sasa nini tena? Eh? Sikukuu tumeiwahi kwa sababu yenu. Mlilalamika wananchi wa Kahama. Vunja Bei kasoro Kahama tu. Wilaya nzima, mkoa mzima, Tanzania nzima kuna maduka. Kasoro Kahama tu. Haya, tumekuleteni mall kubwa Kahama hiyo. Awe sister du, awe mtoto wa chuo, awe dada, yani yoyote, fika Vunja Bei Kahama uone balaa lake. Tunawavesha watu wote duniani, uwe mdada wa makamo, uwe sister du, uwe mtu mzima, fika Vunja Bei Kahama uone maajabu yake. Oya, nimechoka kuelekezeni, njoo mwenyewe ujionee. Na mtu atowahi kwa wateja 10 wa mara ya kwanza au 100, kuna zawadi kubwa itatokea kwenye mkoa Kahama kwa sababu ya Vunja Bei tu. Ukihitajika utaitwa. Familia ya mama Kizimkazi. Oya, kweli mganga Mungu mitishamba imani. Tajiri niko naye Bennett kwa Bennett. Marekani hiyo nimeiona. Oya, ujue tunakusubiri ninyi wananchi mtoe jibu.